Mchana anawanga mwingine, ikifika jioni anawanga mwingi Oh, alafu na mazoezi nafanya, Lakini ndio uzito unaendelea kufanyaje?
Mwingine. Ndio. Unaongezeka.
Anaendelea kuhika na hamu ya ndoa nayo na yenyewe inazidi kufanyaje?
Kutoweka.
Kupotea. Kumbe yuko kwenye limfumo ambao inasisimua insulin hormone. Sasa wewe fanya kanuni ya effective diet, Ikifika jioni tafuta kajasho, misuli Itoe kajasho.
Ndio. Ushughulishe misuli ya mwili. Sawa sawa.
Kama una pepo la mgongo huwezi kumove misuli, hizo program tunazo hapa kwenye kliniki ya Kimungu.
Kabisa.
Goti Limekaba, huwezi kufanya programu za kushughulisha misuli.
limekaba. Ndio.
Tuna programu hizo hapa kwenye kliniki ya kinini Ya Kimungu.
ya Kimungu.
Mtu mwingine sasa anapiga uji vizuri, kitafunwa chake ni wanga kama hizi chifu, unaona hapa mchana ana wanga mwingine, ikifika jioni ana wanga mwingi Oh, anaenda mazoezini sasa.
Sawa. Mwingine.
Na mimi mlinipa uji wa effective diet, alafu na mazoezi nafanya, Lakini ndio uzito unaendelea kufanyaje?
Ndio. Unaongezeka.
Anaendelea kuhika, anaendelea na kufanyeje? Na Kufura.
Kufura.
Na hamu ya ndoa nayo na yenyewe inazidi kufanyeje?
Kutoweka.
Kupotea. Kumbe yuko kwenye limfumo ambao inasisimua insulin hormone. Sasa Hapa tuko tunapingana na mfumo ambao unasababisha mwili uzalishe insulin ya kutosha kwenye mwili wako wewe.
Amevuruga. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapofanya hii kanuni yetu ya effective diet, ifanye kama tunavyoelekeza sisi.
Sawa sawa.
Inapotokea umemisi vyakula vya wanga, my friend, jitahidi angalau kwa wiki vitumie mara hii, Alafu siku zingine utumie effective diet ili mwili uendeshe fiziolojia yake kutokana na kanuni ya effective diet.
Mara moja. Imeisha.
Hivi haviwezi kukuathiri chochote.
Sawa.
Tunafanya hivyo, na kama unakunywa hata kabia au kawaini, fanya hivyo hivyo.
Sawa.
Ni Jumapili tu kwa mwezi ni mara ngapi? Si mara nne.
Mara nne.
Lakini epuka na mwendelezo wa kila siku, huo utakupoteza my friend.
Kabisa.
Mtu yeyote ambaye amechanganyikiwa jinsi ya kubalance vyakula vya wanga na kanuni ya effective diet, tuko hapa kwa ajili yako my friend.
Sawa sawa.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mwili wako hauna pepo hata moja. My friend, stay healthy, be productive.